Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya soka ya JKT Tanzania dhidi ya timu ya soka ya Yanga, ukiwa ni mchezo wa Vodacom Premier League. Lakini kwa upande mwingine, katika mchezo huo tumeweza kukishuhudia kikosi cha Yanga ambacho kikosi hiko kinachonolewa na kocha Mtunisia Nasreddine El Nabi kimeweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0 baada ya kutoka kucheza mchezo dhidi ya Namungo na kutoa sare ya 0-0 kule mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa. Sasa siku ya leo kikosi cha timu ya soka ya Yanga kimeweza kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania. Tumeweza kushuhudia mabao ya Yanga aliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Yacouba Songne dakika ya 27 baada ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Kibwana Shomari kumwaga krosi safi na Yacouba Songne kumalizia. Lakini kwa upande mwingine bao la pili la Yanga Sports Club liliweza kupatikana kupitia kwa Tuisila Kisinda baada ya kazi nzuri kufanywa na Ditram Adrian Nchimbi. Kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kimeweza kuondoka na alama tatu wakiwa ugenini, na kwa upande mwingine kikosi cha Yanga baada ya kuondoka na alama tatu kwa sasa bado wanakamata nafasi ya pili katika msimamo wa Vodacom Premier League. Ngoja turudi kwa kile ambacho amekisema msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Fahamu, baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-0, tumeweza kumshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kutoa maneno mazito. Kwa upande wake ameweza kuposti msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na msimamo huo unaionyesha timu ya soka ya Simba Sports Club ndiyo inayoongoza Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande mwingine, Manara anajivunia sana kuiona timu ya soka ya Simba ikiongoza Vodacom Premier League. Simba wanaongoza wakiwa na michezo michache, yani Simba wamecheza michezo 25, wana magoli ya kufungwa na kushinda 48, yani tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa 48, huku wao wakiwa na alama 61. Yanga wamecheza michezo 29, tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa wao kwa upande wao ni 26 na wao wana alama 61. Cha ajabu zaidi kwa upande wa Manara alichokiona ni kwamba Yanga wamecheza michezo 29 huku Simba wao wamecheza michezo 25. Sasa timu ambayo ina idadi nyingi ya michezo ni Yanga Sports Club, lakini Yanga wao wapo nafasi ya pili wakiwa na alama 61 na Simba Sports Club wao wapo nafasi ya kwanza wakiwa wana alama 20, wakiwa na alama 61, lakini wao wana michezo 25, yani bado michezo minne ili waweze kufikia idadi ya michezo ya Yanga Sports Club. Sasa Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuongea maneno haya. Maneno ya Manara yanasema hivi, baada ya kuposti msimamo amesema kwamba leo ndiyo nimeamini uto wanahujumiwa. Inawezekana vipi wacheze mechi nne zaidi ya Simba kisha mnyama ndiyo aongoze ligi? Ni dhuluma na msikubali. Kesho waini kas na msipo wasikiliza nendeni wasipowasikiliza nendeni mkawaroge. Vitulutulu wahedi. Maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara akijaribu kuangalia msimamo jinsi ulivyo na kujaribu kutofautisha michezo ambayo wamecheza Yanga na Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine ifahamike ni maneno ya kimpira ambayo Manara ameweza kuyatoa kuhusiana na msimamo wa Vodacom Premier League. Kama ulikuwa nasi sambamba, umeweza kutufuatilia kwa kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara baada ya timu ya soka ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania. Lakini kwa upande mwingine bado Yanga wanakamata nafasi ya pili katika msimamo wa Vodacom Premier League. Dondosha maoni yako kwa sababu bado Yanga wana michezo mitano huku Simba wao wakiwa wamebakiza michezo 9 ili msimamo wa Vodacom Premier League umalizike. Je, ni nani ataibuka bingwa wa Vodacom Premier League kwa msimu wa mwaka 2020 2020 2021? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.